Ilikuwa siku kubwa sana
Nipumzike kwanza.
kwa rais wetu kubadilisha mara ya sijui ni mara ya tano, kufanya reshuffle mara ya tano tangu aingie kwenye utawala.
Mm.
Tumia video ya huyu mwenye ametoka. Nimesave imekataa.
Amefanya reshuffle mpaka ya deputy president, of which according to my
Oya, obey the speaker. Nyinyi au tunauza bangi hapa?
understanding, ninaona ni kama hafuati katiba. Siku ya leo nimeona amebadilisha Muturi, Justin Muturi, akaweka jamaa anaitwa Ruku. Nikiangalia Ruku ni mbunge wa mahali kunaitwa nini, Mbeere. Kwa hivyo watu wa Mbeere wabaki bila representative ili Ruto apate mtu wa kwenda kumtetea. Katika katiba ya Kenya inasema kwamba tunastahili kuchukua mtu anaitwa CS ama secretary, kama secretary ambaye si mwanasiasa, ambaye atakayefanya kazi, mtu ambaye ni expert, aweke kwa mtu ambaye anayefaa, mtu anajua kazi. Nimeangalia ameweka mtu anaitwa Duale kuwa minister wa health ama kama secretary wa health, na nikasahau, nikashangaa kwamba nimesikia katika katiba ya Kenya inasema kwamba iwe ni expert, awe ni expert.
Yes, expertise
Sungeniruhusu niongee yangu ama unataka kuongea kama watoto? Kuwa na adabu, kuwa na adabu hata kama huna akili.
Ganga ni mapology. Ganga ni mapology.
Mimi nasema hivi, tunahitaji expert. Kuna watu ambao ni madaktari this country na hawana kazi. Kwa nini aende kuchukuliwa mtu ambaye ni mwalimu wa secondary, Hauya secondary, kuja kuwekwa kuwa cabinet wa secretary wa health na hajui anything about health? Alikuwa minister wa kama secretary wa environment. Takataka imejaa Nairobi, mbali na mahali ingine, hapa Nairobi, mahali ambapo anashinda hata hapo Eastleigh kwao. Ukweli hata bila kuambia Ruto nakosea, yeye mwenyewe hawezi kuona kwamba anakosea. Neno la pili, kama tumesema, umeona watu wataki story yako, kwa nini unaenda kwao? Hata si wazee wenye mambo mazao, tukiona kwamba familia yako hamfurahiani, unapatia mama nafasi kidogo, unamuondokea angalau atulie. Akitulia uje baadaye umwambie mama watoto tulikosana wapi, ndio muelewane. Kwa nini ulete maneno saa ile ambaye yako hasira zake ziko juu, mtaelewana aje? Anajua kabisa aelewane watu wa mlima, na leo anaitana na jamaa anaitwa Wamumbi. Hata Wamumbi mwenyewe kuweka mkutano ya watu 200 kwake ni ngumu, alafu amwandike na weke kibao kubwa sana, president atakuja. Atakuwa kufanya nini? Surely anakuwa kufanya nini? Hiyo saa zingine naona nikitupa mtu ngumi unaona kama nakosea, lakini mjinga kama huyu utashindwa. Nasema ni vibaya sana kuwa na mtu ambaye hajielewi. Kwa hivyo ni lazima kitu ya kwanza kuwa na rais anajielewa. Watu wengi wataona kama si ni wabaya wakati ambao tunajaribu kuelezea president, lakini tunajaribu kumkosoa ndio tuwe na Kenya ya maana. Nataka kuweka mambo yote wazi. Jiangalilie zile kampuni ambayo ziliwekwa wakati wa Uhuru na zile zilikuwa wakati wa Kibaki na zile ambazo zimeporomoka mwaka huu tangu Ruto aingie katika serikali. Tukijaribu kumwelezea, mnaona kama sisi ni enemies, of which tunajaribu kusaidiana. Na tuhitaji ujinga katika nchi yetu. Ya pili, wazee wale ambao tuko hapa hivi na wale ambao tulikuwa tunapigania mambo ya katiba na mambo ya multiparty, lazima tukubali kwamba wakati wetu uliisha. Simple and clear.
Yes.
Tuondoke kwa hiyo story, tuachie vijana waongoze nchi kulingana vile ambaye inafaa. Hao wale ambao wanaenda kumobilize watu Huwa vijana wanaongea vibaya, huu mheshimu huyu babu, mheshimu huyu baba. Hiyo ni ujinga wa number 1. Lazima tuelewane. Vijana tunahitaji watu ambao wanaelewana. Nataka kuambia leo, nataka kuwahesabia watu watatu na hawajatoka kwa constituency yangu na hawajatoka hata mahali ambayo nimetoka. Hesabu mtu kama Babu Owino wa hapa Embakasi. Chukua jamaa ambaye wa Wundanyi. Chukua jamaa wa Kiharu. Na hao wote ni vijana. Tena ukuja jamaa anaitwa Salasya wa Mumias. Alafu leo watu kama kina Nganga, kina Raila, kina wengine ambaye wako na miaka 200 wanataka tu hiyo ni ujinga. Watu wengi that's reality. Hatuwezi kuwa kwamba mimi mwenyewe nimekuwa kisijidi kwa uongozi wa Kenya kwa sababu ya tamaa yangu, na mimi ni mtu ambaye nimewekwa na tumbo kama grasshopper. Ni vibaya tubadilishe tabia. Haiwezi kuwa kama youth leader wa Kenya ni Oburu na ni mtu yuko na miaka 200. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Munichukie, mseme Nganga uongea matusi, lakini nimekuambia ukweli kwa sababu najua ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Nataka tuweke mambo maanani. Watu wale ambaye tumekuwa tukipigania katiba na tukapigania multiparty, mnajua tumefanya vizuri, na Mungu awabariki na atubariki. Na hapa hiyo mambo iko hivyo. Na si lazima ati kwa sababu wewe ulipigania usinde ukifuata watu matako ili uweze kupata chakula. No, unastahili kukaa kando, wema wako utakufuata. Watu wale ambao walikuwa wanakufa kwa sababu ya Mau Mau walikuwa wanapiga kwa sababu ya kizazi ambaye kinakuja. Leo kuna vijana ambaye wanataka kuendesha nchi kulingana vile ambaye anayefaa. Toka hapa nenda mahali kama Kiharu, ujionee vile ambaye klasi za shule zinastahili kuwa. Uone ofisi ya chifu vile ambaye anastahili kuwa. Toka hapa teremka undani, ujionee vile ambaye shule zinastahili kuwa. Uone barabara inastahili kuwa namna gani. Na hapo kuna milima. Toka hapa nenda mahali hata ukute mtu kama nani huyo Babu Owino, hata ukuja mpaka hii bunge la mwananchi, anavaa kakofia na kaa hapa hivi na mask, asikize watu wanasema nini, ili aweze kujua vile ambaye ataendesha. Na kazi ya mbunge imepeana ngapi? Tatu. Kazi ya kwanza legislature, ya pili representation, na ya tatu oversight. Kama unapewa pesa ya kufanya kazi na ufanyi kazi na unataka ushinde hapo pale mbele na unataka kufanya handshake kuanzia mtu president wa Kenyatta wa kwanza mpaka Ruto, hiyo ni kazi ya aina gani? Tubadilishe tabia. Nataka kumaliza na neno moja. Sitaki nimalize, sitaki nisonge sana, nataka nimalize na neno moja. Wazee, vijana ambaye mko hapa hivi, na usikize vizuri. Wale vijana ambao mko hapa hivi, tafadhali fungueni, toeni uchafu kwa masikio na mujielewe. Uelewe ni young man. Mimi ambaye niko hapa hivi ni kuinside wewe ndio kang'ang'ane na vijana wenzako wale wanaowaongoza, wanaowaonyesha njia, mimi uelewe na kupotosha, kwa sababu mimi zaidi mimi ni babu, na mtu wote ambaye walika yangu na kuendelea juu, hao huyu ni babu. Hakuna siku mke wake anaenda maternity, hakuna siku mtoto wake anaenda nursery, hakuna siku mtoto wake anaenda primary. Na wewe na kuinside unakuwa enemy ya leaders wako, unakuwa kwamba wewe songa ili uweze kuweka mababu kama mimi. Ile kitu ambayo atakayefanya, nataka muelewe kwamba ni wakati ambaye umefika wenu, ule ambaye mnastahili kuwa mnajitawala. Mtu ambaye yuko na miaka 18 mpaka miaka 40, iwe kama amesha kujitawala na aonyeshe vile ambaye nchi anataka nchi kae, ili tuweze kusonga, kwa sababu tumetoka kwa giza kwa muda mrefu. Wale ambao wanaona wakitusumbua, wametusumbua tangu jadi mpaka saa hii bado wanasumbua na sisi. Uelewe kwamba watu wengi ambao wanasema kwamba tumekuwa tukipigania nchi ili mpate mabadiliko. Nataka kuwapatia mfano. Jaramogi family. Jaramogi family. Ninajua watu wengi watasikia machungu, lakini nitawaambia hiyo kwa sababu ni lazima upewe ndawa ndio upone. Jaramogi family mpaka 1950s bado walikuwa mstari wa mbele. Leo ukihesabu Siaya County, uiangalie katika orodha ya zile nini Nini kaunti maskini iko hapo katikati. Kwa hivyo tafadhali, ile kitu ambayo iliyoko ni lazima tuanze kubadilika. Nikimaliza bwana Spika, ilikuwa nimetoa
Wachana Siaya bwana. Siaya. Siaya bwana. Wamekosa Siaya na anakosa Siaya.
sema hivi, wazee, mambo ambayo tunayofanya haifai. Mimi ningependa hivi vijana ambaye wamesoma, wale ambaye tuko nao hapa na wale wanatuona tukiongea kwa mtandao, tafadhali tutie maanani kwamba uongozi ni wa vijana sahihi. Na nchi zingine inaweka hiyo mtaratibu. Ukienda nchi kama Burkina Faso ni kijana, unaenda Zambia ameweka kijana, na wanajaribu kuweka vijana. Bado sisi tuko enzi zile za mpaka 50s. Nimekuambia kwamba hebu nenda uangalie orodha, uangalie GDP yako ya kaunti yako, alafu uangalie uhesabu ni uhesabu zile kaunti ambazo zilikuwa mstari wa mbele. Leo naweza sema Raila Amolo Odinga na babake Oginga Odinga walikuwa mstari wa mbele kupigania haki za binadamu.
Hiyo stori zake za
Why Siaya leo iko namba 31 ukiangalia katika zile utajiri wa nchi wa kaunti. Lazima iwe kwamba kwani nyinyi mnashiba peke yenu au watu wengine washibangi?
Yeah, you are right. Ukiangalia Siaya
Mimi nataka kusema hivi, ni lazima tubadilishe mambo. Si lazima nishinda ati nikikaa na nganga kwa sababu ati mzee wa mboma hivi for so long time.
Yes, Ganga ako right.
Badilisha, weka ule mtu ambaye anayefaa ili tuweze kumaliza.
Ile kweli.
Nikimaliza bwana
hey.
nasema hivi,
Kila time Siaya, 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 Siaya. Kwani Siaya imekuwa siasa?
mimi nasema hivi, namaliza na neno moja ambaye hiyo kwanza hiyo singeweza kuiwacha.
Kuendeni huko na siasa ya ujinga.
Ni afadhali ningewachana zingine. Mimi siwezi acha kutamka hiyo neno. Kwa sababu mimi nasema hivi,
Kwe bala. Wakiamuka Siaya, wakiamuka akipea microphone Siaya. Kwani Siaya imekuwa siasa? Kwenda huko.
on Sunday.
Siaya.